Shaban Kamwe kuzungumza naye hapa kuhusiana na kile ambacho anakwenda kuanza nacho kule visiwani Zanzibar. Tuko hapa, safari imeanza. Ni jambo gani ambalo linakwenda kutokea huko atatueleza hapa, lakini kumbuka wana mchezo dhidi ya Ahli tarehe 2 ya mwezi wa 12. Ali, vipi?
Safi, niambie.
Safi, vibe ni kubwa sana afu watu wanavuka maji kuelekea Zanzibar. Tueleze kuna
Wananchi wana morali kubwa kuelekea Jumamosi. Tunajua ni mchezo mkubwa, mchezo ambao kila shabiki wa Yanga, kila Mtanzania. Unajua Yanga tulipofika sasa hivi tunakwenda kuitetea Tanzania. Kwa hiyo kila Mtanzania ana shauku na hamu ya kusubiri jinsi gani Young Africa inakwenda kupambania heshima ya taifa letu Jumamosi pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo morali unayoiona hapa mwanzo tu, na leo ni kick off inaanza. Ndio maana tutakuwa na wiki nzuri, wiki kubwa ya kihistoria ya hamasa ambayo haijawahi kutokea Tanzania.
Unaposema mnakwenda kuitetea Tanzania, jukumu mmepewa nyie, maana kuna wawakilishi wengine wa nchi pia kwenye michuano ya kimataifa.
Hata darasani wanafunzi wanaweza wakawa zaidi ya 50. Ila ikitokea mashindano ya kitaifa anachaguliwa mmoja kwenda kuwakilisha. Kwa hiyo sisi tunaamini kwa level ya Tanzania, sisi pekee tunajipima, tuna jukumu la kutetea heshima nchi. Sisi tunaona tuna jukumu hilo.
Nafasi mliopo si sawa na hiki ambacho nakizungumza. Mmepoteza kwa mchezo mmoja, alama 3 hamko nazo, wenzenu wana alama 1. Pengine kipi kinawapa matumaini kwamba mnaweza kurudi kwenye njia yenu kama yenyewe?
Kwa sababu Yanga tuna uwezo wa kuchukua pointi 9 Benjamin Mkapa. Tuna uwezo huo dhidi ya timu yoyote, tukachukua pointi 3 Benjamin Mkapa. Kwa ujumla zitakuwa 9. Alafu away kati ya Al Ahly au Medeama kuna mmoja atuachia point.
Kati ya Ahly na Medeama.
Kuna mmoja atuachia point nyumbani kwake. Kwa maneno yangu haya.
Nyumbani kwake. Medeama inaonekana kama ni kibonde kwa kila timu.
Hamna kibonde kwenye michuano hii. Ndio maana Jwaneng Galaxy kama kaenda kumlalia Wydad nyumbani kwake. Hamna kibonde. Na ukitaka kujua hamna kibonde, ngoja mechi ya Medeama na Wabeleza itakapopigwa Ghana. Hamna kibonde kwenye michuano.
Mnaelekea Zanzibar, kitu gani ambacho unawaambia pia wana Yanga ambao wapo kule Zanzibar? Kuna wengine
Wana Yanga wa Zanzibar tunawafuata kuwaambia mechi ya Jumamosi ni mechi yao vile vile. Tunataka tuweke rekodi ya maboti hili na mengine kuvusha wananchi wengi kuja Benjamin Mkapa. Tunataka tu create hiyo historia na inshallah tutafanikisha inshallah Jumamosi.
Ali, maandalizi mnaanza mapema sana. Hii ni kwamba mnataka kwenda kujaza uwanja, kufunika kile ambacho wenzenu walikikosa.
Uwanja utajaa. Uwanja utajaa 100%. Sina mashaka hata kidogo. Uwanja unakwenda kujaa.
Uliona mashabiki bora kwenye mechi yao. Ali, hatujamaliza. Kwa nini furaha ya Jwaneng?
Wala mimi siwezi kuwazungumzia hao watu.
Kwa nini
Hao watu wapo kwenye phase ya kuonewa huruma. Mimi nishavuka level za kuwazungumzia hao. Hao wapo kwenye level ya kuonewa huruma. Wanayopitia ni mazito. Kwa hiyo tunawaonea huruma. Hawana shughuli.
mashabiki wa Young Africans wametulia?
Ina vikao vingi kuliko point wanazopata. Tutajadili mimi.
Zungumza hili, mashabiki wa Young Africans wametulia. Mmepoteza lakini hakuna kelele, hakuna chochote ambacho wanazungumza isipokuwa utofauti nimeuona hapa. Wamejumuika na nyinyi kuelekea Zanzibar kwenda kufanya hiki ambacho mnakianzisha. Hii ni level gani pengine kwa Young Africans kwa upande wa mashabiki, lakini pia kitu gani kipo nyuma ya Young Africans mpaka hivi kumetulia?
Hii ni level kubwa ya mashabiki wanaoelewa mpira. Hawana pressure, hawana papara, wanajua ni hatua ya makundi. Unaweza kupata mchezo wa kwanza ukafanya vizuri michezo inayofuatia. Kwa hiyo wako relaxed, wapo cool, wanajua Jumamosi kuna kazi ya kwenda kuifanya. Na ikifanyika hiyo kazi, maana yake tumesafisha njia inshallah.
Mnakwenda kufunika ufunguzi wa hamasa kwenye hamasa zote ambazo zimewahi kufanyika Tanzania.
Haijawahi kutokea hii ya safari hii.
Acha utani.
Kabisa, hii haijawahi kutokea Tanzania. Haijawahi kutokea. Na mimi ni maneno yangu, hii haijawahi kutokea.
Hii ni ya kwanza.
Hii itakuwa ya kwanza na haitajirudia.
Umeshapata kujua nani anakwenda kuwa kwenye mchezo wa Ahly?
Tarehe leo saa 5 Zanzibar tutakwenda kutangaza saa 5 hapo.
Jambo la kujulikana leo. Mimi ni hisi au nibunie?
Au sibuni?
Ali kama amekataa kutaja nani ambaye anakwenda kuwa kwenye mchezo wa leo. Ilifanyika Aziz Ki Day, Max Day, lakini sasa hatujua nani anakwenda kuwa na siku yake. Tuko hapa kuelekea Zanzibar kwa ajili ya safari hiyo ya Young Africans kuelekea mchezo wao dhidi ya Ahly. Amezungumza hapo namna ambavyo wao wanakwenda kuanza kufungua hamasa katika visiwa vya marashi ya karafuu kule Zanzibar. Naitwa Zaina Mohamed Jafet Mipango kwa upande wa kamera.